Na kwa development mimi naona inategemea sana uongozi wa yule gavana. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa wewe ni kiongozi wa kaunti fulani na utengeneze uhusiano mzuri na hawa mawaziri na pia na rais, utaweza kuhost projects kadha wa kadha za national government. Na ningependa tu kwenda Lamu kwa ndugu yangu pale, Lapset imeanzia kule. Kuna ile poti kubwa yafanya pale, hakuna hata shilingi moja yatoka katika serikali ya kaunti ya Lamu kwa mfano kwenda kujenga zile project za Lapset. Serikali kuu na mainvestor ndio wanakuja kufanya hivyo. Kwa hivyo jukumu la yule mheshimiwa Issa Timamy pale ni kuhakikisha kwamba anatengeneza ile conducive environment ili serikali kuu ikitaka kuja kuwekeza pale na ikileta wale mainvestor pale, yale yaweze kufanyika. Na ikifanyika vile, wale ambao watakaoandikwa kazi ni wakazi wa Lamu, wale ambao watajenga nyumba za kukodisha ni wapale wa Lamu. Kwa hivyo maendeleo kama hayo yanaweza fanyika. La pili, umetaja ile on source revenue. Ikiwa maendeleo ya kaunti fulani yatawezwa, hata kama kisheria hayawezi ingia kabisa, lakini in terms of planning, ikiwa kwamba kama kaunti imesema mwaka huu tunaweza ng'ang'ana tukusanye 1 billion, waweze ku peg development na ile on source revenue, mambo yataweza kufanyika, kwa sababu tena zile ni pesa ambazo wanakusanya wao, hawategemei kutoka huku treasury, wanakusanya wao. Na la tatu ni hii PPP ambayo tunashinda tukiongea kwamba ukitengeneza conducive environment ya wawekezaji wa kibinafsi kuja katika kaunti yako, maendeleo utapata. Jana majuzi kule kwetu Taita, yule mfanyabiashara mashuhuri Devki wa mambo ya chuma na klinka nini na nini, anafungua kiwanda kule cha kuchemsha chuma, na chuma pale inapatikana sehemu ya Kishushe, nimeona hata habari mlikuwa nayo. Kwa hivyo raw material ipo pale Sasa uhusiano mzuri wa county na private sector na serikali kuu imefanya huyu mwekezaji akaja, na ilikuwa kuja hata mwaka ule mwingine wakati wa serikali zile zingine, lakini mambo hayakuwa mazuri, sijui nini kilifanyika, lakini certainly something didn't work.
Ipo tayari.
So something has worked now, na huyu mwekezaji amekuja anawekeza pale. Akiwekeza pale sasa, wale Wataita wataweza kuuza zile malighafi pale, wengine wataandikwa kazi, nyumba zitajengwa, watu waweze kuishi. Kwa hivyo kuna vile yawezekana maendeleo yaendelee kupatikana. Kitu ambacho kitakuwa kinajitokeza kila wakati ni uwajibikaji tu wa viongozi wetu na ufisadi ukiingizwa pale. Sasa unaona pesa zinakusanywa hazitumiki vile zinavyotumika. Watu wanapewa kandarasi, wakifanya kazi hawalipwi, pending bills ndio hizo zinakuwa. Kwa hivyo inawezekana bado, hata kama sasa tumefinyika, pesa haziwezi patikana vile zinavyotakikana, gavana yoyote akitengeza conducive environment, ashirikiane na wenzake wa CDF kidogo, zile pesa ambazo zinachukulika pale weke priorities mzuri za kaunti mzima. Pwani sasa wako na Joho pale, wako na Mvurya, Mvurya ako kwa trade, Joho ako kwa mining. Sasa mambo yote ambayo yanahitajika pale ni nafasi kubwa tu kwa kufanya ushirikiano mzuri, alafu maendeleo yatapatikana.
Bwana Chomba, swali hilo hilo pamoja na hili kwamba katika mtazamo wake Rais William Ruto anahisi kwamba ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni moja ya flagships ambazo amekuwa akizungumzia, na kwamba kwa mtazamo wake pengine sisemi nina fikra naye, lakini kwa mtazamo wake anahisi kwamba hii ni sekta moja ambayo itamletea sifa. Lakini swali la kujiuliza ni hii ndio sekta ambayo ni muhimu katika mtazamo wa kuendesha taifa, ukiangalia masuala ya matumizi ya fedha zake na vile vile hata jinsi nyumba hizi zitakazopeanwa na pia kutoa nafasi za ajira. Je, hii ndio suluhu ya matatizo ambayo yanawakumba Wakenya wengi ama ni moja ya suluhu? Na je, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu ukiangalia hata jana akiwa katika eneo la Kilgoris katika kaunti ya Narok ameahidi vile vile kuwepo kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Sasa swali ni hili, kuna kaunti ambazo pengine hazihitaji nyumba za bei nafuu. Kwa hivyo utakuta ni mradi ambao pengine hata ukianzishwa aidha usitimie ama usiwe na manufaa. Ushauri wako ni upi?
Bila shaka na kujenga nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya Mambo tunaweza sema ni mambo mazuri kwa nchi kwa sababu iko na manufaa yake. Kitu ya kwanza ni kwamba itawezesha kuinua hali ya maisha in terms ya vile watu wanakaa, na inapea vijana kazi wenye wana supply hizo materials. Lakini kwangu kuna kitu chenye naangalia katika hizi vitu zote tunafanya ni kwamba ni mmojawapo ya vitu nzuri. Swali ni kwamba ndio ya haja sana, is it the most important? Kwangu kuna vitu huwa nina tathmini nikiangalia katika vile tunaendelea katika nchi na zile vitu tunazipatia kipaumbele. Zile vitu tunazipatia kipaumbele ni vitu zenye maybe ziko na ushawishi wa kisiasa, lakini hasa sizo zenye zinatakikana sana. Kwa mtazamo wangu, ile kitu inaweza patia hii nchi na serikali ya William Ruto umaarufu zaidi katika hii nchi ni ku make sure kwamba, sijui tutasemaje kwa Kiswahili, tumestimulate economy. Kwa sababu gani? Ndiyo serikali kuu kutumia mpango wa manyumba utaajiri vijana, lakini ukweli usemwe kwamba serikali sio yenye ndo mwajiri mkubwa katika nchi.
No.
Mwajiri mkubwa katika nchi ni wale tunaita private sector.
Na hilo unalosema ni kweli, kwa sababu katika msisitizo wake kwa miaka hii miwili sasa amekuwa akisema, akitumia idadi ile ile kwamba kufikia sasa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeajiri watu 160,000. Sasa ina maana kwamba kwani hawaongezeki?
Sasa na hiyo ndo shida, ni kwamba unajua ni kama ile huwa naambia watu kwa utani huko nyumbani na tukiongea faragani huko Kirinyaga, huwa nawaambia kwamba ile corruption inafanywa Kenya, kama ingekuwa inafanywa na watu wenye wamekuwa exposed, watu wamesoma, watu wameendelea kidogo, maybe hata ingesaidia nchi, kwa sababu ile pesa inaibiwa, wale wanaiba ile kitu tu wanajua ni kujenga nyumba. Kwa hivyo mtu atachukua milioni 500 ajenge nyumba, aajiri kiatika mmoja ama wawili. Lakini hiyo milioni 500 kama hiyo corruption ingeenda ni mtu exposed aende aweke kiwanda mahali, ingeajiri watu wengi. Hiyo ndio shida ya mafikira yetu tuko nayo haijapanuka. Kwangu ni kwamba ukiangalia wale watu wanafanya kazi leo katika hii nchi, asilimia zaidi ya 70 wanatoka kwa private sector. Na inaashiria nini? Kama serikali inataka umaarufu, inafaa kufanya kitu ilifanywa na Rais Kibaki, na nimeshinda kusema hivyo. Na wakati kabla ya siasa zinoge kabisa 2022, nilikuwa naandika katika mtandao wa Facebook na nilikuwa nasema yule mtu nitachagua, nitampatia kura yangu akae nayo kwa mfuko, ni yule mtu atanishawishi kwamba atakatiza kukopa katika benki za nchini humu nchini, kwa sababu wakati serikali imeacha kukopa sana nchini, inaachilia pesa kwa private sector. Inaachilia, inafanya turudi mahali tulikuwa wakati wa Kibaki, kwamba mahali inafanya kazi, kila banki ilikuwa inakuja na hema na watu wanapiga mziki kuwarai wananchi wachukue. Hata wewe sahii wangekuwa wamekuja hapa wanakungojea hapa nje, huko payslip yako iko namna gani, kuja uchukue unsecured loan. Wakati private sector imekuwa stimulated na iko na pesa, tukitoka hapa huyu anaenda kuanzisha biashara, anaenda kuanzisha biashara. Hizo biashara zinaajiri watu ni wengi kuliko wale wanaajiliwa na serikali. Kuna kitu ningeomba tu nirejelee kwa sababu inapelekana na kupanuka kwa mtazamo. Unaona hii kazi tunapatia akina John Mbadi sahi, akina Oparanya sahi. Shida yangu kubwa na utendakazi wa serikali ni kwamba ukienda kwa private sector kuna kitu tuwa tunaita, sijui mnahitaji kwa Kiswahili, KPI. Unaona hii nini? Key Performance Indicators. In private sector ukienda kuajiliwa kazi lazima upewe karatasi na usaini kwamba wakati umeingia mahali umeingia unafaa kufanya ABCD. Ningeomba katika siasa za Kenya, wakati tunapatiana hizi kazi, ndo watu waache kusema kwamba rais hawapatii ile tunaita free hand.
Kwa sababu wengine utasikia baadhi ya watu wakisema kwamba rais ni kama haachilii watu wakafanya kazi vile wanafaa, kwa hivyo wengi wao hata wakipewa nafasi anangojea directions kutoka kwa rais.
Swala zuri ile umetoa la KPI, kwa sababu ukiangalia hata KPI ya kibinafsi ya wale mawaziri, baadhi yao wameongeza hela zao za kibinafsi kupitia biashara zao.
Wakati
Na sisi hatusemi ni vibaya, lakini sasa unajiuliza ikiwa ulikuwa na uwezo wa kujinufaisha katika biashara zako, vipi ulishindwa kunufaisha wizara yako au taifa kwa ujumla?
yes. Mbona nchi? Na hapo ndo kwa hiyo mustakabali ndo nasema kwamba kama wewe unasema kila waziri mwenye ameenda kuhojiwa, mwenye amerudishwa, amesema kwamba pesa yake imeongezeka, lakini economy ya nchi na wizara kila kitu kimedhoofika.
Pesa zimeongezeka maradufu.
Inakuwaje wewe kwamba nyumba yako inaongezeka kwa value, lakini nyumba yangu yenye iko karibu na wewe inapungua kwa value? Kuna vitu hazieleweki. Kwa hivyo ningeomba rais kwamba atuandikie, na wale watu wanaitwa economic advisor wenye wako State House watusikize tu, tuandikieni na iwekwe mahali watu, kila mwananchi ataona kwamba katika wizara ya fedha ama katika wizara ya uchukuzi, wizara ya madini, kwamba tunataka waziri tumempatia kazi afanye ABCD. Haitamgharimu rais kuongea kutuambia kwamba hawafanyi kazi. Sisi ndo tutaambia rais kwamba kulingana na ile chata ulitupatia ya mawaziri wako, sisi wananchi mahali tuko tukitathmini ufanyikazi tunaona kwamba waziri Badi hajafanya ABCD, waziri wa maji hajafanya ABC. Ikikuwa hivyo itaelekea kuleta uwazi katika siasa na utendakazi wa kiserikali.
Asante sana Martin Chomba. Bwana Eric, Bwana Martin amezungumzia mambo ya kustimulate uchumi. Na kwa sasa hivi pengine hata katika mtazamo mawaziri ndio watapewa majukumu yao, lakini ni vigumu sana kuona utendakazi utasaidia vipi katika uchumi kupanuka. Kuna masuala ambayo watu wamehoji kwamba kwa mfano iwapo riba inayotozwa kutoka benki ingepunguzwa, je, ingekuwa na manufaa ya aina gani kwa wananchi? Iwapo bei ya mafuta, na najua Chomba anahusika sana na sekta ya mafuta, yangepungua, kuna mtazamo kwamba wananchi hawangekuwa hata wanaiangalia serikali kwa manufaa mengine. Manake kila mtu kama anavyosema Chomba angekuwa anajinufaisha katika biashara na kadhalika. Sasa hivi tunapozungumza, idadi kubwa sana ya vijana, wazee, kina mama wamelazimika kufunga biashara zao. Sasa ikiwa serikali haina mtazamo wa kustimulate economy kama anavyosema Bwana Chomba, sasa manufaa yatatoka wapi? Na tukumbuke kwamba ni mwaka mmoja tu umesalia, ama mwaka mmoja na nusu wa kufanya kazi, manake mwaka 2026 kampeni zitakuwa zinaanza kuchacha.
Kwa kusema kweli, hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo, na si kusema serikali haina uwezo wa kufufua uchumi, iko na uwezo, lakini lazima ifuate itikadi ambazo zinastahili. Kwa mfano, kuna swala la ubadhirifu wa fedha katika serikali. Hilo ndilo joka kubwa zaidi tuko nalo katika taifa letu la Kenya. Na ukiangalia mambo mengine yanayofanyika, kwa mfano tuseme gwiji wa ugatuzi wanasema tuko na 48 governments one nation, lakini sasa unakuta kuna mpaka duplication of roles. Jambo lafanyika kwa national government bado lafanyika kwa county government. Kwa saa hii hata vijana wetu walikuwa wanaandamana, serikali haiwezi afford kuwaajiri wote, hata 10% yao haiwezi. But je, inaweza kuwasaidia vipi? Ni ku create enabling environment ya investors. Na hapo ndipo tunaangalia katika kila county ina uniqueness yake. Kwa mfano tuseme kama Lamu kuna issue ya LAPSSET project iko pale. Je, serikali kuu inaweza fanya jambo gani na kwa uzito gani ili wakazi wa Lamu waweze kufaidika, na kando na Walamu pia watu wa taifa la Kenya. Twende kama Taita Taveta kuna mambo ya madini. Je, tunaweza kuwa na shopping basket ya project per county ambapo tutasema nyinyi kama county kutoka allocation yenu wekeni, tengeni pesa kiwango fulani. Sisi kama national government tutenge kiwango fulani. Hizo project zitakuja ku create job opportunity za hawa vijana, kwa sababu nikikosoa hata Hustler Fund, Hustler Fund haiwezi saidia taifa la Kenya, kwa sababu by the end of the day hatuwezi saidia taifa letu kwa kugawa pesa kwa vijana, ni tuwapatie ajira na kazi ambao watatunza. Ukiangalia kwa mfano Nimrod, vile ndugu yangu ametaja hapa, wakati wa Mheshimiwa Rais Kibaki ambapo tuliona uchumi umeweza kuinuka kwa haraka sana, ali create the enabling environment, ambapo nakumbuka hata tukiwa katika chuo kikuu hema zilikuwa zinajaa huko za bank.
Unafungua bank nini whatever, kukaingia mambo ya loans, tax zingine zikaondolewa, watu wakaanza kuimport bodaboda. Ni uchumi wa bodaboda uliinuka wakati huo. Kwa hivyo ili tuweze kucreate, naam, ni sawa.
Nafikiri kama unavyosema kweli, pole na kukatiza, lakini kama unavyosema ni kweli, kwa sababu ukiangalia sekta ya benki wakati huo ndio ilinawiri. Maanake ndio wakati ambapo hata benki zikaanza kuwa na matawi mashinani na hata karibu na nyumbani. Maanake zamani ilikuwa ukitaka kwenda benki lazima uingie mjini.
Safari, kwa safari.
Lakini sasa hivi ukienda hata hapa Githurai utakuta benki nyingi, matawi mengi yalifunguliwa wakati huo. Sasa kulikuwa na mtazamo, kulikuwa na msukumo. Kuna ile kitu ambao wengi wenu mnapenda kutumia ni kwamba unakuwa intentional kwa jambo fulani. Sasa ndio swali la kujiuliza, kwa nini hii serikali licha ya kuahidi mambo mengi na mpaka sasa hivi kiongozi wa taifa bado ni mwenye kuahidi, kwa nini haiko intentional katika masuala kama hayo? Kwa mfano, ifahamu kwamba ikiwa wakati wa serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki uchumi ulipanuka kwa sababu tulitoza riba ya maana kwenye benki, wananchi wakaweza kuchukua fedha kufanya biashara. Kama hilo ni suluhisho, mbona inakuwa vigumu kutumia suluhisho kama hilo? Ama tuko katika ile hali kwamba kwa sababu tuna madeni, wacha tuwatoze wananchi pesa nyingi, tutoze benki vile vile tupate pesa nyingi,
Na tofautiana hilo kwa sababu ukitoza wananchi ni riba zaidi, watafunga mabiashara zao, ajira za ushuru, ajira inaisha.
ama ushuru.
Kwa hivyo hao vijana wanarudi mtaani. Cha pili, wakati unaanza kuchukua, serikali inachukua loan na bonds kwa bank na whatever, inafanya bank wa concentrate na serikali, haiendi kupea loans kwa individual investors. Jambo maybe serikali inafaa kuangalia na Mheshimiwa Rais angalie, aweke bridge kati ya zamu ya siasa na zamu ya kutekeleza. Kuna masuala mengine you have to tell people the bitter truth ama ukweli. Lakini kwa kama wanasiasa kuna wakati mwingine tunashindwa kutofautisha, tunataka kila wakati uko katika political mood. Hiyo ndio inatuharibu kama taifa. Mheshimiwa Rais Kibaki alipochaguliwa hakushinda kila mahali, hakuwa unamuona kila pahala, alitulia ni kupanga mikakati. Hayo ndio mambo tunataka kuona. Hata Mheshimiwa Rais Ruto akinyamaza, asupport timu yake na tuone matokeo kwa ground, project vijana wapate kazi, tutakuwa sawa na yeye. Hilo ndio muhimu.
Davis Tayo, kwa sasa hivi ukiangalia riba ya benki asilimia 22 unapokwenda kukopa. Nafikiri wakati ilipokuwa bei ilikuwa nafuu zaidi, nafikiri asilimia 14. Na wakati huo watu walikuwa wanajiweza, inaweza kwenda chini zaidi ama kazi sasa ni kwenda juu zaidi, na ikiwa itakuwa hivyo hali itakuwa namna gani kwa wananchi?
Unajua ile riba huwa ni inaonyesha ile risk ambayo iko katika sekta. Ikiwa risk iko juu, ile riba itakwenda juu. Na inaenda juu kwa sababu benki huangalia katika hii shilingi 100 ikiwa nitaipeana pale ni ngapi naweza pata. Sasa ukiangalia zile non-performing loans generally ziko around 15% na huko juu. Kwa hivyo inamaanisha kuna uwezekano ya kwamba ukikopesha mtu shilingi 100 utapata 85, 15 zitapotea.
Uwezekano hatalipa,
Sasa unaona ile riba ambayo inalipizwa pale lazima ilete faida, kwa sababu benki lazima ipate pesa za kutumia na watu walipe mshahara nini na nini, na pia waweke cushion fulani ambayo ikiwa ile shilingi 15 itapotea, wao wamepata kitu pale cha kurudisha. Kwa hivyo kumbuka, benki zinatumia pesa za wananchi, zile wanaita deposits wanachukua pale. Kwa hivyo sioni ikiwa uchumi hautaimarika, na uchumi unategemea sana serikali kutumia pesa katika uchumi huo, na kwa sasa zile pesa ambazo zatumika ni kulipa tu mishahara na kulipa madeni ya nje. Kwa hivyo kuna challenge fulani pale. Na jambo lingine ambalo ningependa kuangazia, najua mimi napenda kulionyesha sana, ni kwamba hizi pending bill zinafanya benki zinaogopa kusupport SMEs na kampuni nyingi ambazo zingepata tenda na serikali na zingeweza kutengeneza mapato katika wananchi. Kwa hivyo hili tatizo la pending bills ni tatizo kubwa, kwa sababu equivalent in dollars is almost 2 times ile Eurobond ambayo tulikuwa nayo. Na ikiwa Eurobond ilitufanya tukaanza kutetemeka kupata mafua, hizi pending bills ukiziangalia ile impact imekuwa nazo katika nchi hii, na nyinyi ndio mwasoma taarifa habari, tunasikia mtu fulani alipoteza maisha, mtu fulani biashara zimeanguka.
amejitoa.
Sasa mpaka benki zenyewe zinaogopa kusupport SMEs na kampuni ambazo zinafanya kazi na serikali. Kwa hivyo Suluhisho moja ni kwamba serikali inafaa vile walivyofanya kuongea na wawekezaji wa kule nje na mambo za pesa za kule nje mpaka tukaweza kupata pesa zingine za kulipa Eurobond. Ilikuwa ni kama restructuring. Inafaa sasa tuangalie internally. Nafikiri hilo ndio lazima ikuwe priority kwa Mheshimiwa Mbadi. Hili tatizo la pending bills litatatuliwa vipi? Najua kuna jopo kazi wanaendelea, lakini they need to hurry up because impact yake itakuwa kubwa sana. Ikiwa pending bills zitalipwa, benki zitapata imani kubwa na rate huenda ikashuka kidogo. No. Jambo lingine ningependa kusema ambalo linalingana na hapo kidogo ni kwamba ukiangalia vizuri utaona ya kwamba kile ambacho naweza sema serikali imesucceed kidogo ni kwa mambo ya food security. Na swali langu ni kuna chochote ambacho tunaweza jisomea pale ambacho chaweza tumika katika sekta zingine? Vyakula vimeshuka. Ilipofanya kazi mdudu wa corruption na mambo ya fake fertilizer ikaingia pale. Sijui kama walionaona walikimbia wakashika. Kwa hivyo ikiwa lile ambalo lilifanywa pale katika sekta ya agriculture mpaka chakula kidogo kikashuka bei, kitafanywa katika sekta ya afya, because mimi nataka nikiwa mgonjwa niende kuingia hospitali yote nitibiwe. Katika sekta ya education, ile dukuduku ambayo iko sasa, watu hawaelewi hii new financing model inafanya vipi ya university na nini, litatuliwe hilo. Basari ni nyingi, mikopo ya wanafunzi ni mingi, lakini bado watu wanang'ang'ana na access to education. Nafikiri hayo mawili yakifanyika, kisha ile la tatu liwe ni sasa pesa zitafikaje katika mifuko ya watu, isiwe tu ni zile wealth declaration inapanda kwa viongozi na huku chini hata tujui tu hiyo form tunaweza iprint tujaze vipi. Kwa hivyo hapo nafikiri focus na priority lazima iwe hapo.
Sawa, tunakubaliana nawe. Sasa swali la kujiuliza ni je, hawa mawaziri wateule wataweza hii kazi? Kwa sababu kama unavyosema Davis Tayo, ni sekta nyingi ambazo lazima ziangaliwe kwa wakati mmoja. Na muda unavyoyoyoma ndivyo wananchi navyo wanakata tamaa na wanataka mengi zaidi. Mtazamaji, tunarejea na mengi zaidi. Bado ni kali na mgeni wetu aliyekuwa naibu gavana kule kaunti ya Lamu Eric Mugo, Davis Tayo mchanganuzi wa masuala ya uchumi, na vile vile Martin Chomba mchanganuzi masuala ya biashara na uchumi. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.